Pata, niko naomba kauli yako hapa, kama unakuja mwenyewe unatuma vijana waje watatue hili jambo, kwa sababu hata kuondoka wamenizuia nisitoke mpaka maji yatoke. Hapo naomba kauli yako.
Asante sana Mheshimiwa. Sinza D naifahamu changamoto yake iliyopo kwa sababu ndio inaenda mpaka maeneo ya Namnani kushuka huku chini kote kuja kwa Iteba, maeneo hayo hapo katikati yote ni changamoto ipo, na tumeshaagiza vifaa kwa ajili ya kuweza kufanya line boosting, maji ya kutokea daraja la Kijazi kuunganisha maji kuja kujazia maji kuleta kwenye line ambayo inaleta maji maeneo hayo, ni kama kilomita 8 hivi ambayo tayari tumesha identify bomba za nchi 16 za PVC ambazo tayari tumeshafanya ordering kwa pipe industry, wanaziandaa vifaa wameshatuletea tayari. Tunatarajia kuanzia wiki ijayo tutapata vifaa, tutapata hizo pipes kama kilomita 8 hivi kwa ajili ya kuweza kufanya line boosting. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa, kuanzia wiki ijayo kazi itakuwa inaanza, vifaa mabomba yatakuwa yamefika na tutaanza kuchimba kwa ajili ya kufanya line boosting kuleta maji maeneo kubwa la hapo.
Sawa, wakati hayo yanafanyika, kwa muda uliobaki hapa, yale malori yenu yale, naomba malori yenu yapitishe maji hapa Sinza D ili wananchi wapate hayo maji kupitia malori ya DAWASA wakati tukimalizia mradi.
Kwa hiyo ndio.
Sawa?
Nimepokea Mheshimiwa, tutafanya kazi.
Tulifanyie kazi hiyo, tupate wananchi hapa wana shida kubwa sana.
Sawa.
Wapo wengine ni wazee. Ulishakamilika ukakabidhiwa. Kwa hiyo mradi ulishaisha. Kwa maana yake hapo tujenge hoja, tutengeneze mradi mpya wa kutengeneza hizo barabara za pembeni. Lakini ukweli ni kwamba mradi wenyewe ambao ulikuwa kubwa ilikuwa ni kujenga zile kingo ambazo zilikuwa zinawatesa sana wananchi wa maeneo yanayohusika kutokana na mafuriko. Kwa sisi tulichukua kwa maana ya kutengeneza mradi mpya kwa ajili ya barabara za pembeni. Ndugu yangu Hawa Kanyamala, nadhani nimetoa maoni mazuri kwamba wananchi wenyewe sasa tunapojenga tunajijali sana. Hii ni changamoto ambayo tunayo sana Watanzania. Unapojenga wala hujali maisha ya wengine. Unajenga nyumba yako, unajua kabisa hapa ni barabara wala hapawezi kupitika, unaendelea kujenga. Halafu baadaye unasubiri sasa tufanyeje? Unageuka kuwa kero kwa wenzako. Kwa hiyo umetoa ushauri mzuri. Sisi kama viongozi tupite, tuwaite wale, tuzungumze nao. Pengine unaweza kusikiza sauti za viongozi, lakini tutoe wito kwa wananchi. Kwa sababu nyumba yako ndio ni ya kwako, lakini maisha yako peke yako bila wenzako hayana maana. Sisi tulivyoumbwa binadamu tofauti na wanyama wengine, sisi tunategemeana. Ndio maana ningekuja hapa ningekuta wananchi kwa moja ningeondoka, si ndio? Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya kukaa na wenzetu. Kwa hiyo tuwaombe mnapojenga nyumba hilo mliangalie, ila tutazungumza nao tuone kama tunaweza tukawashawishi waweze kupisha, kwa sababu eneo la Sinza D kwa kiasi kikubwa limeshageuka kuwa squat kwa kiasi kikubwa sana. Debora, hili swala la maji nalichukua, wote waliozungumza kuhusu maji, na nimeshazungumza na mhandisi hapa, lakini namtafuta mheshimiwa waziri mwenzangu hapa Aweso, ili tutalisimamia leo ili likamilike, kwa sababu ni kero ambayo tulishaimaliza kimsingi swala la kero kwa upande wa Sinza D na Sinza yote na hata Ubungo kwa ujumla haikuwa kero hii. Sasa tukipiga hatua mbele tusirudi nyuma. Hili swala la kero la maji tulishalimaliza, tusilizalishe. Kwa hivyo naomba niwaahidi kwamba namtafuta, naendelea kulifuatilia. Nimeongea na mkurugenzi mkuu wa DAWASA, ndio nilikuwa mnamsikia hapa.
Maji yanaingia mpaka nyumbani kwetu, hatutoki. Kama mvua ilionyesha ile ya nani, maji nyumbani kwangu kumbe watoto maji yamefika hapa, hatutoki.
Hata hao wako hatarini hii nyumba.
Na huku naye maji huko hakutoka.
Lazima atapanda juu. Unaona ile maana alipanda mpaka juu.
Eh.
Kule kwenye yamezibwa. Kule yanakuja.
Kule yanapenya, sio kupita, maanake unapita maji na kupenya maji tofauti. Kule maji yanapenya, kwa hiyo yanatoka kwa lemi kote yanapita kule, yanapita hapa
Kwa hiyo hapa solution ni kuchimba hapo hivi.
sehemu iliyopita ni ndogo. Kwanza ni hata huku, yaani solution ni kwamba au
Itakuwa huyu asiwe hivi. Hapa mheshimiwa hapa.
Huyu amezibwa.